Biblia nasema wengine watavaa ngozi ya kondoo na wakuje wajifanye ni kondoo. Na mimi nasema hiyo watu tunawajua kwa majina, na mmoja anaitwa Ruto. Mtoto wetu Ngei hapa Makindu Motors. Makindu Motors ndio mwenye Skygo hapa juu. Hata mimi ndio nilimleta Mlolongo. Alienda akapewa tenda kwa ofisi ya Deputy President Ruto. Akaambiwa supply computer na akasupply. Mwisho hiyo tenda ikasemekana ilikuwa ya upuzi. Sasa kama umeibia, unaibia mtoto wa Makindu Motors ambao ni Mkamba. Na mimi nakwambia Ruto, ukija Ukambani lipa Ngei kwanza. Ukija Ukambani lipa Kalembe kwanza. Na hiyo ndio mtindo. Na hiyo nimeongea kulingana na maadili ya Mungu, ile nasema chenye ulikula cha watu uza ulipe mara tatu. Mimi niko line. Ya mwisho, kuna watu wameanza kuongea na mmoja ni gavana wa Machakos. Nasema viongozi wale walikula vitu za watu waanze kurudisha mara tatu. Usilazimishwe na koti. Juzi mwingine alichukua shamba ya mtu ambao ni mzee anaitwa Mukesh, mpaka akalazimishwa na koti rudisha hiyo shamba. Na tunamjua. Your records are very known. Ukiona mimi nikikasirika naongeanga Kizungu. Huyu mtu amechukua shamba, amejenga hoteli ya Weston. Hiyo shamba rudisha mara tatu. Wewe hapana kuja kutuambia, oh, wakati ulikuwa minister wa agriculture, hata Wakale walilia mahindi yote ulienda kutoa ng'ambo. Hata kuna wakati waandishi wa habari nyinyi saa hii hamtaki kutukumbusha. Kuna wakati huyu jamaa alikuwa anachorwa akiuma mahindi. Sasa leo amekuwa ati ni mkombozi. Ni mkombozi na yeye. Wakati nilikuwa Kalembe na chama changu cha Tip Tip, aliniambia Salala, wewe mtoto wa Skoda, wewe hii chama yako si ulete tuweke pamoja. Hata mimi yangu ya URP nitawacha. Hata Mdosi Uhuru Kenyatta ataacha ile yake ya TNA. Si ulete pamoja mtoto wa Skoda na tuunde serikali pamoja. Nikalete chama. Oh, mbona wewe umeleta bibi ya Muthama? Mbona naingilia nisui nini? Mbona wakati bibi ya Muthama alisimama na Jubilee, mbona wewe hukusema? Mbona hukusema unasema saa hii? Mimi na bibi ya Muthama tunakuanga bodi moja ya Tanathi. Hata yeye ndio anatuombeanga tukianza nzama. Na ninamjua ni mcha Mungu. Na hapendi nonsense. Na kama wewe mtu anataka uanze kunikuhesabia nyinyi, hata watu wakasinyaa mjui. Enda hapa Syokimau. Hii njia ya Katani utaona tangi kubwa nyeupe juu. Hiyo tangi ukienda Nairobi, ukienda njia ya Nairobi utakuta pipe za green kubwa saizi hii. Hiyo ni kazi ya Tanathi, na tulisema na Mheshimiwa Kavindu akiwa Tanathi tukiwa na yeye. Tukasema Nairobi, watu wale wanafanya Nairobi wote wanalala Mavoko. Mavoko ni bedroom ya watu wa Nairobi. Wanafanya kazi wanaenda Nairobi. Hiyo watu watakunywa nini? Na tukasema tuweke mstari wa kwanza watu wa Mavoko kwanza wapate maji kwa sababu ni kabila zote. Ukienda pale Athi River, tumeweka siwa. Ile siwa unaona hapo kwa hiyo standard gauge ikipita hapo Ungu. Sio tuliweka na.